Yenye iko katika kitabu cha uzima kina Joshua, Julia, Ethra, Ana na mengineyo ambayo iko kitabu cha uzima wa milele ni hayo, kwa sababu hayo ndiyo matakatifu. Kama Grace haiwezi patikana. Ukipata na Njololo haiwezi patikana. Ukipata kama Nelima haiwezi patikana. Na hayo ndio majina ambayo hawezi patikana katika kitabu cha uzima.
Na ni majina gani haswa ambayo inapatikana katika kitabu cha uzima, ama ni kila jina? Kuna labda kuna majina tofauti tofauti, ama kuna kila jina linaweza kuwepo pale?
Labda ningeweza kusema tu kwamba majina yanayopatikana katika kitabu cha uzima ni kama Yakobo, majina kama Mathayo, Suleimani, Filipo na mengi sana, haswa sana majina yale ambayo yanapatikana katika Biblia. Unapofungua kila ukurasa unakutana nayo.
Tuseme kwamba jina kama Induku sio rahisi ipatikane huko.
Hapana, hapo umedanganya.
Haya ndugu, naomba kwamba uwe na wakati mwema.
Asante.
Asante sana. Haya, ni majina aina gani ambayo inaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele?
Majina ambayo yanaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele ni majina kama Mathayo, Elkana, Peter, David na majina mengine yote
Na mengine tuseme kwamba Wepukhulu hana nafasi kwa hiyo kitabu.
Hayana.
Jina kama Wepukhulu haiwezi kuwa huko.
Yeah, majina kama hayo hayapatikani huko. Ndivyo.
Haya, shukrani kabisa ndugu, kile ninachoomba kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante baba.
Haya. Haya, unaweza taja majina kadhaa ambayo inaweza kuwa na uhakika kwamba imeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele?
Majina kama vile Mika, Melab, Joel, watu ambao Elisha, wale ambao wanatenda sawa sawa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Tuseme kwamba Wafula hayuko kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Hayuko.
Hiyo ni vigumu sana kupatikana huko.
Ndio, haya majina yanalingana na misimu, namna mtu alivyozaliwa, kulingana na miezi, hayo ni majina tu ya misimu.
Haya, na hebu taja majina ambayo unaweza yapata kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ruth, Zipporah, Aquila, Esther, Moses, Joshua,
Na ni gani ambaye haipatikani ama sio rahisi kupatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele?
Sandrine, Klein, Jaden, kama hizo haziko kwa.
Sasa tuseme kwamba Ludia, nyanya yangu Ludia kupatikana kwa kitabu cha uzima wa milele itakuwa ni balaa.
Hapana.
Ludia yuko?
Naam.
Kile ninachoomba kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Pia na.
Bye bye.
Bye.
Na ni majina gani unaweza taja majina ile ambayo inapatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele na ile ambayo haipatikani kwenye kitabu cha uzima wa milele? Tuanze na ile ambayo unafahamu kwamba yapo kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yenye iko katika kitabu cha uzima kina Joshua, Julia, Ethra, Ana na mengineyo ambayo iko kitabu cha uzima wa milele ni hayo, kwa sababu hayo ndiyo matakatifu.
Na jina gani ambayo unaona kwamba kuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele ni balaa?
Kitabu kama Grace haiwezi patikana. Ukipata kitabu kama na Njololo haiwezi patikana. Ukipata kitabu kama Nelima haiwezi patikana. Na hayo ndio majina ambayo hawezi patikana katika kitabu cha uzima.
Tuseme nyanya yako Indombero kupatikana kwa hiyo kitabu itakuwa ni vigumu.
Indombero alikufa na akaenda hivyo, hilo jina haliwezi patikana tena.
Haya, unaweza taja majina ambayo unaweza pata katika kitabu cha uzima wa milele?
Yes.
Kama gani?
Sarah, Sarah, Joshua. Clay.
Kama Sarah, Joshua, Clay.
Joshua.
Na ni gani ambayo unaweza kuwa kwamba uko na shaka kwamba haliwezi patikana kwenye kitabu cha uzima wa milele?
Mashitui. Sungura. Ndovu.
Sara kabisa mpenzi mtazamaji, dada amesema kwamba majina kuna yale inapatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele na anasema yale mengine Mungu ndiye anafahamu kwamba yapo ama hayapo. Kile ninachokusihi kwamba uwe na wakati mwema.
Asante.
Kama wimbo gani ambayo imetaja majina ambayo inaweza kuwa kwenye kitabu cha uzima wa milele?
Nyimbo ni mingi lakini nitainaweza nikaimba moja kama ile Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Milango ya gereza ikafunguka.
Ikafunguka.
Manake hapo tunaona kwamba hata jina langu halijatajwa hapo. Paulo na Sila au sasa unasema kwamba wako kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ndiyo, wako kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa sababu majina yao yameandikwa kwenye Biblia na yameimbwa kwenye vitabu za Injili.
Na ni majina gani ambayo inaweza kuwa imeandikwa kule kwenye kitabu cha uzima wa milele? Unaweza taja majina kadhaa?
Majina ni mengi lakini nitataja kwa ufupi.
Aha, twende.
Kwa majina kama vile Luka, Filipi, alafu Mathayo, Tomaso na Petero.
Na ni majina gani ambayo inaweza kuwa labda hayuko kwenye kitabu cha uzima wa milele? Ile ambayo unaona kwamba hii nalo kuwa kwenye kitabu cha uzima wa milele ni tatizo.
Majina kama yale kwa nitaanza hivi: Wepukhulu, Wanyonyi, Indukusi, na mengine.
Na mpenzi mtazamaji, ndugu amenifurahisha hapa kweli kweli, amesema kwamba majina kama Indukusi kupatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele ni balaa. Haya, kile ninachoomba kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia.
Asante.